Hapa kidogo tuna mazungumzo na mwenzetu ambaye kidogo alipata mtihani wa kimaisha, ili tuweze kuona ni jinsi gani tunaweza tukamsaidia tukafikisha ujumbe sehemu husika, ili walengwa na wahusika waguswe kwa namna moja au nyingine, ili wapate jinsi ya kuweza kumsaidia.
Naitwa Marky Mugisha, maarufu kama Kimaka. Hili tatizo nimelipata nikiwa darasa la sita mwaka 98 tarehe 27 mwezi wa 9.
Namshukuru Mungu kwa kuwa alijikubali. Alipopata akili tu aliona haya amenikuta. Hakuna kitu kikubwa kama mtu kubaki na akili. Kama sio hivyo nadhani angekatisha tamaa. Maana nakumbuka mwanzoni mimi niliona kana kwamba ana uhitaji bado mdogo tu, wakati ndo ametoka kwenye hiyo hali, ila tulikuwa tumeshatoka kijijini. Akaniambia kitu. Nikamwambia sasa hicho kitu nisipokipata, nilisema tu, nikamwambia sasa liropo, chukua bakuli uende chini ya mwembe bima. Aliniambia tu hicho ndo sikiwezi. Hilo linanipa kumshukuru Mungu kwa kuwa alikuwa na akili ya kusema siwezi pale, aibu ipo ya kuomba, anaweza kuomba sipate, akashinda pale amechoka. Kwa hiyo ninachomshukuru Mungu tu ni pale ambapo alitamani kutafuta maisha yake mwenyewe.
Nacho mshukuru Mungu, japo nilipata changamoto, ila naamini changamoto hainizuii kupata ama kutafuta mafanikio. Aidha hainizuii mimi kuwa binadamu. Hivyo nina mke na mtoto mmoja.
Unaitwa
Blessing Mugisha Abineri.
Blessing Mugisha Abineri. Aha. Huyu hapa ni nani?
Mama Mugisha Abineri ni
Anaitwa?
Ni mtu wa watu na marafiki wanampa mawazo, anafanya nini, anashauriana nao. Lakini kwa maisha yake ukiangalia kijana vile anaweza kufika sehemu anadai.
Wewe kama wewe lazima uwe na ndoto. Ndoto zako ni zipi?
Kweli mimi napenda kubadili fikra iliyozoeleka. Wengi wetu tunawaza ulemavu kwamba shida yetu hatuwezi kuishi mpaka tuwe tegemezi, lakini mimi naamini kila changamoto ina njia. Mtu ukijitafakari, kuna kitu Unaweza fanya. Mimi hamu yangu ni kuhudumia watu, watu wafaidike kutokana na mimi ili kuhafifisha ule mtazamo ya kwamba mlemavu ni tegemezi. Sasa waone kwamba wao wanategemea bidhaa aliyoifanya mlemavu.
Huyu hapa ni nani?
Baba Mugisha Abineri.
Mugisha Abineri. Wewe ni Blessing Mugisha Abineri. Aha. Nani alikata majani? Alikatakata majani. Shemeji wewe? Yeye ndiye alikatakata majani kipindi unashuka voko. Okay, maisha ya Mark na mke wake yametawaliwa na furaha na amani, na hakuna kitu kikubwa kama furaha na amani. Mke huwezi ukaishi naye bila kuwa na uwezo wa kumkizi mahitaji yake. Mbali na mahitaji ya kimwili, kuna mahitaji madogo madogo. Wewe unawezaje kupata kipato ambacho kinaweza kukidhi mahitaji ya mke na mwanao?
Mimi kwa kweli baada ya kuona nina uhitaji wa mke na bado mimi ni binadamu na maisha lazima yawe, mimi nina mradi wa kutengeneza na kuuza sabuni ili kukidhi mahitaji ya familia.
Siku ya kwanza Mark anakuja kukuambia kwamba anakuhitaji katika maisha yake, ulilichukuliaje?
Niona kama ni la kawaida.
Na ulimzungusha ama ulimwambia karibu uje waone wazazi?
Nimwambia karibu.
Mark, ulivyokaribishwa ulijisikiaje?
Lazima bashasha.
Bidhaa zake anazozitengeneza wakati mwingine inaleta usumbufu hata akipata mteja anayehitaji.
Ndio.
Kubwa zaidi kule kusambaza ni shida.
Sawa.
Anaweza kumuomba hata bodaboda kwa wakati asimpate. Anaweza kawaza niende na dumu 5, kumbe zinatakiwa 10, kusafirisha inakuwa ngumu. Lakini kulingana na changamoto zake zote, mawazo yake alikuwa anadai kama angepata hata sehemu ya kituo, akapata usafiri, ni vitu ambavyo mawazo yake huwa anatamani vingepatikana, lakini kitu ambacho binafsi si hatuwezi.
Yaani kuna muda mimi kwanza naona huruma tu.
Okay. Kwa hiyo unavyomuonea huruma unatamani hata wakati mwingine aache yeye kutengeneza ama kuzunguka kusambaza hiyo bidhaa, uzunguke wewe.
Ndiyo.
Shemeji anaonekana kuguswa na changamoto anazopitia mme wake. Anatamani ingekuwa ni yeye. Mark anabaki nyumbani, yeye azunguke mtaani, lakini Mark akubali, kwa sababu kwa kufanya hivyo yeye atajiona kama kanyanyapaliwa, lakini hataki na hajaona ulemavu kama ni mapungufu yoyote. Yeye anajiona kama ni mwanadamu wa kawaida.
Unapoteza ubaba.
Yes, anasema Tendo la kumwacha mwanamke akatafute yeye akae nyumbani, maana yake ni kama umebadilishana uhusika. Yule aliyekwenda ni baba, aliyebaki ni mama. Maana yake anasema kwa yeye kumruhusu mke wake ni kupoteza ubaba. Huyu ndiyo Mark na huu ndio wanaume. Mama akatuambia changamoto ambayo kaiona yeye na huwa anaisikia mwanaye akimwambia ni kuhusiana na kupata kituo ambacho kitafahamika na wengi. Ukihitaji bidhaa ya Double Impact unaipata eneo gani? Huku alipo kiukweli kuna changamoto ya kufika, na kuna changamoto ya kusema atoke hatoifikisha bidhaa kwa wakati. Kitu kingine ni kama alivyotangulia kusema usafiri. Kwa hiyo kuna wakati akimpigia boda hafiki kwa wakati, na boda hawezi kubeba sabuni 10. Kuna wakati wateja wanahitaji sabuni nyingi, lakini kutokana na usafiri anaotumia ni usafiri wa boda hawezi. Kwa maana hiyo ingepata bajaji ingekuwa ni rahisi sana. Ewe mwananchi, usipoguswa kwa kumsaidia kupata usafiri, basi guswa kwa kumsapoti. Mama anasema kutokana na alivyopata ulemavu alimshauri achukue bakuli aende akakae chini ya mwembe bima. Lakini kwa sababu ana utambuzi na anatambua ulemavu si laana, wala kuwa mlemavu sio chanzo cha kutumia ulemavu huo kuombaomba, alisema siwezi mama kuchukua bakuli na kwenda chini ya mwembe. Kuna watu mtaani wanazunguka kusambaza bidhaa ambazo ni hafifu, lakini huyu ana bidhaa ambayo anatumaini ingemfikia kila mmoja. Nina uhakika jina la Mark au Double Impact lingekuwa ni kubwa sana na Watanzania wangepata kitu ambacho wanastahili. Sasa ili kupata kitu ambacho unastahili kulingana na pesa yako, hebu vuta taswira. Hii bidhaa inauzwa shilingi 10,000. Unapoletewa bidhaa yako pengine ni umbali wa shilingi 3,000 au 2,000, maana yake si shilingi 10,000 kaipata. Lakini hajapandisha na hajapunguza ubora kutokana na kukuletea bidhaa yake. Ukimpigia simu popote ulipo Kigoma, bidhaa yake atakufikishia popote ulipo Kigoma. Mark hahitaji umpe pesa, Mark anahitaji support ya kununua bidhaa yake. Mark ana malengo, ili kuweza kutimiza malengo yake lazima umsupport katika kile anachokifanya. Mark ana familia. Mark kuna watu nyuma wanamtegemea, lakini yeye anachotegemea ni pesa yako katika kununua bidhaa yake. Hahitaji kuja mtaani kuomba umsaidie pesa, kwa sababu anaamini kumpa pesa ni kumlemaza, isipokuwa kusapoti bidhaa yake ndiyo kumsaidia. Mark anahitaji apate kifaa cha kusambazia bidhaa zake. Mark kama mlivyomuona ni mlemavu, kazunguka kwenye taasisi nyingi. Tunafahamu serikali mnaamua na mkiamua mnafanya. Mark kashazunguka ofisi nyingi kuja kuhitaji msaada. Na msaada anaohitaji Mark sio kwamba anahitaji umpe bajaji bure, anahitaji kama unaweza kumkopesha pasipo riba, akairudisha pesa yako ile ile, isipokuwa atairudisha kidogo kidogo. Mark ndo anahitaji msaada huo. Lakini ukiguswa na kusema kwamba acha ni mpe bajaji ili nionekane nimemkwamua kwa hatua moja ama nyingine, Mark ataitumia, Mark ataipokea. Je, anawezaje kunufaika na bajaji hiyo? Anawezaje kupata faida kupitia bajaji hiyo? Mark katika maelezo yake alisema kwamba akiipata bajaji, bajaji lazima amwajiri mtu kwa ajili ya kufanya kazi ya kawaida ya kubeba abiria. Mbali na kubeba abiria, ataitumia pale mteja anapohitaji bidhaa za sabuni, maanake atampigia dereva wake, atakuja, atapeleka bidhaa. Maanake kutakuwa hakuna malipo ya shilingi 1,000 wala 2,000 wala 3,000 kutokana na umbali wa kule bidhaa inahitajika kwenda.
Sasa kisha pata usafiri wake, nadhani naweza kuwa rahisi, ambavyo hatuwezi kurahisisha kibinadamu.
Ni pale mapenzi ya Mungu tu, Mungu akisema jamani, watu wangu mguswe kwa hili. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba shida yake kubwa ni hiyo ya jinsi ya kusambaza, asafirije, hata akipata kituo anaweza kupata kituo asiweze kusambaza.
Ebu toa sapoti yako Mtanzania, mwana Kigoma, kiongozi yoyote mwenye kuguswa. Sidhani kama kujionyesha ufahari kwenye maharusi ama kwenye misiba kwamba mimi nitatoa hiki, mimi nitatoa hiki, ni hazina kuu mbinguni kama kuto kumsaidia mtu kama huyu ambaye anaonyesha jitihada za kujikwamua hapa alipo. Tunajua Kigoma kuna matajiri wengi, kuna NGOs nyingi, serikali ipo. Kupitia kipindi hiki tunahitaji sapoti. Kama utashindwa kutoa sapoti ya kumnunulia bajaji, basi sapoti kununua bidhaa zake, ili yeye kupitia hiyo hela yako ya kununua bidhaa zake aweze kununua bajaji kwa jasho lake. Nikizungumzia sabuni hii, hii sabuni ina matumizi makuu matatu. Hii sabuni unaweza kuitumia kwa kufulia nguo. Hii sabuni unaweza kutumia kwa wale watu wenye magari, kuoshea magari na kuto kuacha mistari kwenye vioo vyako. Gari linang'aa bila kuweka polish. Unaweza ukashangaa mbona ile gari linang'aa sana, ujue imetumia sabuni ya Mac. Sabuni hii pia unaweza ukaitumia kama kusafisha matenki ya chooni au kusafishia tiles. Bidhaa ya sabuni ya maji ya kusafishia vyoo, cha kwanza nilipotumia, nimetumia bidhaa tofauti tofauti. Cha kwanza nilichogundua kwanza ni nzito, yenye ubora tofauti na bidhaa zingine, ambayo ukichukua kifuniko, kile kifuniko kinaweza kikatosha kusafisha sinki likang'aa na choo kizima. Ni tofauti na bidhaa za watu wengine ambao unaweza ukachukua kikombe kizima na choo bado kising'ae. Cha pili nilichogundua kwenye bidhaa yako, unaweza ukimaliza umemwaga maji umesafisha, lakini kuna harufu tofauti, yani kama ladha fulani hivi ambayo unaweza una chumba chako ni master, unatumia sabuni za watu wengine zinabaki na ile harufu ya chooni, choo kinatambulika hapa kuna choo, lakini wewe unaweza kwa kutumia bidhaa yako choo kinabadili kabisa harufu asili ya choo na kuleta harufu fulani hivi. Sijui hicho kitu wewe umekinoti.
Wewe sio mtu wa kwanza, wapo watu kadhaa waishasema hivyo, lakini mimi najivunia hilo.
Yeah, okay. Nimegundua wewe ni mtu ambao sio mtu wa majigambo wa kujivuna, mimi nafanya vitu bora, isipokuwa wale wateja wako ndio wanakusifia kwamba bidhaa yako ina utofauti na watu wengine. Bidhaa yako ili mtu aitambue hii ni bidhaa ya Mark, anaitambua kwa kutumia alama gani?
Bidhaa yangu nimeipa
Chukua.
Double Impact.
Ili utambue hii ni bidhaa ya Mark, lazima uone nembo ya Double Impact. Mbali na nembo ya Double Impact, watu wanaweza wakafanya vitu copy, maanake Watanzania tumezoea copy and paste. Utofauti wa Double Impact original na Double Impact copy utagundua ukiitumia bidhaa yake. Cha kwanza ni nzito. Najua hao watakaochakachua watafeli kwenye uzito. Pili, harufu zina testi tofauti tofauti, kwa hiyo wanaweza kuchakachua kwa kuweka maji, watapoteza ule ubora na ile harufu. Yeye ni balozi tosha wa kuhamasisha wale walemavu, wale wenye mapungufu mengine zaidi ya kwake au kama ya kwake, kwamba wanaweza wakatumia fursa hiyo ya mapungufu walionayo kama fursa ya kutafuta kipato kwa njia tofauti.
Wao waone mfano kupitia Mark. Yeye ni mlemavu pengine zaidi yao, lakini anafanya vitu vikubwa na vizuri kuliko hata wazima. Kwa maana hiyo, ushauri wake nadhani hapendi watu kukaa chini ya mti au kupita kuwa wanaombaomba, na ndio maana mama alivyomwambia ampe bakuli aende akaombeombe, alisema tu mwe. Kwa kia ukisema tu maana yake unaelewa. Kwa maana hiyo, kwa mimi ungeniambia ushauri wangu, ningesema wale watu wenye mapungufu kama ya Mark au zaidi ya Mark au chini na ya Mark wapewe elimu, wakusanywe kwanza, kwa sababu ukiwakusanya ukawapiga mlo wa maana, baada ya mlo mkawapa semina, alafu mkawapa mitaji, baada ya kuwapa elimu ya kutosha na ile mitaji wakaifanyie nini? Nafikiri wakipigwa marufuku, Kigoma ni ndogo sana, unaweza ukawawezesha na kuwapiga marufuku wasiwe mtaani kuombaomba. Nina uhakika Kigoma bila ombaomba inawezekana, lakini si kuwakamata bila kuwawezesha na kuwapa elimu ya kutosha, wanaweza wakatoweka. Hapana, wachukueni, wakusanyeni, wapeni chakula, wapeni elimu, wapeni mitaji, alafu waambie kuonekana mtaani kuombaomba ni kosa kama makosa mengine. Ninaamini Kigoma bila ombaomba inawezekana. Au unasemaje Mark?
Kweli kabisa.
Usisahau kupitia kwenye akaunti yetu ya Macuptz, kulike, kusubscribe, au sio? Mark, wewe